Ayuha almushahiduna alkiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema hizi anatujalia kila leo. Lakini ni'matud din, ni'matul iman, fa huwa akbaru ni'ma. Neema ya dini, neema ya imani, hiyo ni neema kubwa zaidi kuliko neema zote. Kupitia jambo hili wapenzi watazamaji, na tangazo, tangazo, tangazo la mgambo likilia ujue kuna jambo. Wanasema so kwa na mwana abebejiwe. Tangazo la mafanikio. Alhamdulillah, mkoa wetu huu wa Dar es Salaam tuna shughuli nyingi, shughuli za heri, shughuli za kidawa, lakini tunapatwa na matatizo, misiba, tunapatwa na furaha, tafrija. Mara nyingine inatokea hatuna pahala pa kupata vitu au tukavipata kwa shida. Unapopatwa na msiba, na tunamwomba Mungu ayaweke mbali, lakini maisha ambayo yanatokea yanaendelea, basi lazima kwenye msiba patahitajika turubai, kwa sababu wanakusanyika watu, watahitaji watu wale, watahitajika vyombo, watahitajika watu kusema, patahitajika maiki, lakini mara nyingine patahitajika kumbukumbu, ikachukuliwa picha, ikachukuliwa kamera. Lakini si msiba, harusi, lakini si harusi, jambo kubwa kama hafla za maulidi au makongamano, vitu kama hivyo, au debate na mambo mengine mengi kabisa. Basi kuanzia leo Sheikh Othman Michael akiwa pamoja na ndugu yake, shekhe lake, baraka yake, shifa yake, Sheikh Omar Muhia, wamejitutumua sasa kuwakwamua Waislamu wenzi wao wale ambao watakuwa na shughuli zao. Tumewawekea maspika ya kila sampuli, na tushawahi kusema inshallah hata shughuli zitahitajika Dar es Salaam nzima, vyombo vitapatikana kwa bei nafuu bila ya tabu, na tunatarajia ukija kama unahitaji sinia 300 basi zote uzipate, unahitaji sinia 2000 basi zote utazipata kwetu inshallah, wala hutopata taklifu kwamba hapa nimepata 700 zingine nikachukue wapi. Na ukija hapa kwetu ukihitaji viti utapata, ukihitaji glasi utapata kwa haraka haraka. Vifaa hivi hapa vya media, maspika zaidi ya haya yatakuwepo inshallah pale ambapo utafikiwa kuhitaji. Lakini pia mikeka ya sampuli mbalimbali, miembamba, mipana, yote itapatikana kama vitandishi. Na hapa hata siku za usoni kama itahitajika masajadati, makapeti yatapatikana. Lakini pia vyombo vya high table mara nyingine pia vitapatikana. Tunazo sinia nyingi, lakini si sinia peke yake, masufuria ya ukubwa wote, hata ikiwezekana la kuingia mtu ndani, yote yatapatikana insha Allah. Lakini pia sanaa saut, mikrofoni hizi zipo, vipaza sauti vya aina mbalimbali. Lakini pia ukihitaji taa zitapatikana vile vile. Lakini si hivyo tu, kamera, hata kama utataka kamera 20 inshallah tutakupatia. Tunazo kamera zenye nguvu, zile za high quality, zote zipo, zitapatikana inshallah kwa ajili ya kukufanyia shughuli yako sawa sawa. Malaptop ya kukufanyia vitu na vifaa vya kurusha live tunavyo, lakini pia cameramans watakuwepo. Ukituhitaji kwenye shughuli tuambie unataka kitu gani. Unahitaji kamera, unahitaji vyombo, unahitaji maspika, unahitaji mataa, unataka nini, time gani? Si bure, ni biashara tayari kwa kiasi chake, lakini itakuwa ya kidini zaidi. Vifaa vyetu vitatumika kwa jamii yote, mida sehemu hiyo haitofanya mambo ya haramu. Ikiwa ni rusha roho watatukosa. Vifaa hivi hatutopeleka sehemu ambayo ina muasi Allah. Tunatarajia kupitia hivi, tumeona khairun nas anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu kwa njia moja ama nyingine. Hata kama una daladala yako, watu wanapanda wanalipa, kwa sababu umesaidia usafiri, una income yako katika thawabu, so wewe ndio umeanzisha kheri. Kwa hiyo vyombo hivi watu wamefiliwa, inshallah tutawasogezea. Watu wana jambo la kawaida tu, hata kama si wa imani hii watasogezewa, lakini tukiona ndani yake kuna jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu, ni msaada, lakini hatutoweza kushare au kusaidia katika jambo hilo, kwa sababu Mola wetu Karima anasema saidianeni katika wema na ucha Mungu, wala msisaidiane bila ithmi wal udwan.